Madaktari bingwa wa taasisi ya moyo wakishirikiana na wenzao wa hospitali ya Mawenzi kwa wiki nzima hapa tangu tarehe 21 mpaka 25 watakuwepo katika hospitali ya Mawenzi katika maendelezo ya tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yenye nia ya kuwafikishia wananchi huduma ya tiba bobezi pale walipo. Taasisi hii ya moyo imekuwa inafanya hivyo na mpaka sasa hivi tumeshafanya mikoa 11, tumeweza kuona wananchi karibu 7,000 na wananchi 700 tulishawapeleka katika taasisi yetu ya moyo, waligundulika wakiwa na matatizo. Kwa hiyo kwa wiki hii tumekuja hapa Mawenzi kwa kufanya maendelezo. Nia ya taasisi yetu ni kuhakikisha tunaleta ujuzi kwa madaktari wa hospitali ya Mawenzi. Kwa hiyo watatoa ujuzi kwa madaktari wetu wa Mawenzi, lakini vile vile kuwasaidia wananchi wenye matatizo ya moyo ambao wapo hapa mkoani Kilimanjaro. Tumeona mwitikio umekuwa mkubwa sana. Jana kwa habari ambazo nimezipata ni kwamba karibu wananchi 300 walikuja na leo tumepata namba hiyo hiyo, na ukiona kwa siku 5 hapo unaweza kuona wagonjwa 1500 watakuja. Wagonjwa wengi ambao wanakuja ni wengi wenye shinikizo la damu, na hiyo tumeiona hivyo hata kwenye kambi nyingine ambazo tumezifanya katika sehemu mbalimbali ambao tayari wameshapata madhara ya moyo kutanuka. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo na kuendelea katika mikoa mingine ili tuendeleze ile dhana ya kuwafikishia huduma za kibingwa wananchi pale walipo. Samia Suluhu Outreach Program. Wito wangu ni kwamba wananchi wajitokeze katika kupima afya zao, lakini vile vile wazingatie ulaji bora ambao unazingatia kutokuwa na unene sana, vile vile wapunguze uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri, lakini muhimu kabisa katika yote ni kufanya mazoezi. Wananchi wafanye mazoezi, tuache mtindo wa kutumia magari, pikipiki, unaenda distance kidogo tu unakodi pikipiki. Hebu turudi kama zamani tulivyokuwa tunaenda shambani tunatembea kilomita 5-10 bila hata kutumia usafiri wowote. Hii itatusaidia sana kwa sababu unapofanya mazoezi unajikinga na haya magonjwa ya moyo, hasa magonjwa yasiyoambukiza vile vile. Kwa hiyo naomba wananchi wafanye hivyo.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kwanza kuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuleta huduma karibu na wananchi. Hospitali ya Rufaa katika wiki hii ya mkoa wa Kilimanjaro kuna kambi ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya moyo, taasisi yetu ya moyo Jakaya Kikwete, ambayo wanatoa huduma hii kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana katika zoezi hili ambalo limeanza siku ya jana na linadumu kwa muda wa siku 5. Hivyo tunaendelea kuwasihi wananchi walioko ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani kuweza kukaribia na kupata huduma hii katika hospitali yetu ya Mawenzi. Timu yetu ya kutoka Jakaya Kikwete ikishirikiana na timu ya Mawenzi imejipanga kikamilifu kuhakikisha huduma zote zinatolewa kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa. Niwasihi sana wote waweze kujitokeza kupata huduma hii ambayo lengo kubwa ni kusogeza huduma za afya za kibingwa karibu zaidi na wananchi. Kwa siku ya jana ambayo ndio kwa siku yetu ya kwanza, uitikio mkubwa zaidi ya watu 300 waliweza kujitokeza kwa ajili ya kupata huduma hii, na tumeona kwamba idadi kama hiyo bado imejitokeza kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mwitikio huu ni mkubwa sana, ambayo pia inaweka wito kwa sisi wataalamu kuongeza juhudi za kuhakikisha kwamba hili zoezi tunaweza kwenda kulirudia katika siku za huko mbeleni kulingana na nafasi inapoweza kwenda kupatikana.
Nimefurahi sana kusikia kwamba serikali imetufata huku mkoani, hasa wale ambao tulikuwa tunashindwa kufika kule Jakaya Kikwete. Tumefurahi sana kwa kweli kwa ajili ya tumefuatwa mahali hapa na tunaifurahia huduma. Huduma ni nzuri, ni njema, na bado tuko kwenye foleni, tunaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo tunashukuru serikali. Tunaomba huduma hii iendelee kufika na isifike tu mjini, bali hata kwa vijijini waweze kuingia ndani zaidi, ili watu waweze kupata huduma hii, maanake inaonekana kwamba wagonjwa ni wengi sana sana sana. Kwa hiyo ikiweza kufika zaidi ya hapo itafurahisha sana kwa kweli.